E bana, karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa, lakini pia huu ni wakati wako kuendelea kuenjoy story zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunafahamu siku ya jana mrembo Fantana aliamua kumjibu Zari the Boss Lady, na hii ilikuja tu ni baada ya Zari the Boss Lady kuandika mkeka mrefu sana na kushusha kichambo kirefu sana kwa Diamond, lakini issue nzima ilianzia kwenye moja kati ya sini ya Young Famous and African ambapo Zari alikuwa anamuuliza Diamond kwamba ni kwa nini umekwenda kumwambia Fantana ya kwamba mimi na wewe tunataka kupata mtoto wa tatu, jambo ambalo Zari akakana kabisa na kuona jambo hilo linaweza likaja kuvunja ndoa yake, na tunafahamu ya kwamba Zari ni mke wa mtu sasa. Kwa hiyo Zari akaandika vitu vingi sana, lakini kupitia hiyo posti akawa amemchamba pia mrembo Fantana kwamba ni malaya na Diamond anatoka na mabinti wadogo ambao ni madanga tu, lakini pia akawa amemshauri Fantana ya kwamba kuwa makini, Diamond ana tabia ya kutumia watu, utakuja kushtuka tayari ushatumika. Sasa baada ya mrembo Zari the Boss Lady kumjia juu Diamond, lakini pia kumjibu Fantana kupitia hiyo posti na kumwambia kwamba amejiongezea muonekano kwa kufanya surgery aina ya BBL mara 5. Fantana alimjibu, lakini ni kweli bwana, nimejaribu kuangalia picha za Fantana za nyuma, ni kweli mrembo huyu hakuwa na hii shape ambayo kwa sasa anayo. Kwa hiyo Zari kitu ambacho alikuwa amekiandika alikuwa na uhakika nacho kwamba mrembo Fantana amejiongezea shape. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Fantana aliandika kwenye Insta story kwamba unaelewa maana ya kuwa bilionea? Nafikiri siku hizi wanagawa bure hadhi ya ubilionea. Mtu yoyote ampe huyu mwanamke dawa zake. Sajari mara 5, kiuhalisia ulitengeneza mwili wako mzima ili ufanane na mimi. Ushaona kitovu chako kilipo kufeli kwa kazi. Wewe ulifanikisha nini ulipokuwa na miaka 25? Ulimiliki iPhone, kununua internet na kutengeneza maisha bandia, na tusisahau kuhusu video zako chafu za ngono, sababu wewe unajiona ni bora kuliko wengine, na sasa hivi umeolewa na mtoto wa shule. Naonekana kama mwanamke mwanaume, kiuhalisia unatetemeka kila unaponiona, kuwa mkweli. Sasa hapa ambapo alikuwa ameandika kwamba naonekana kama mwanamke mwanaume, ni Zari the Boss Lady alikuwa ameandika kwamba Fantana anaonekana kama ni transgender, yani yupo kwenye jinsia ya kiume lakini pia yupo kwenye jinsia ya kike, kwa muonekano ya kwamba Fantana anaonekana kama ni dume jike, umeona. Kwa hiyo Fantana alimjibu, lakini ukijaribu kuangalia picha za Fantana za zamani ni wazi ya kwamba kweli mrembo Fantana alikuwa amejiongeza shape. Sasa Diva the Boss ni miongoni kati ya watu ambao wamelifuatilia hili, na kupitia akaunti yake ya Instagram Diva aliposti hapa picha za mrembo Fantana za zamani sana na kuandika kwamba huyu ni Fantana means naye kumbe kapitia surgery. Yaani mi mwenyewe nataka bwana, ila mi sitaki wowowo wanibane tumbo na mikono sana, tumbo liwe jembamba, means nitakuwa na kashepu fulani hivi. Kwa hiyo hizi ni picha na huu ni mwonekano wa mrembo Fantana kabla haja boost shape na kufanya surgery ya kuweza kuongeza shape yake. Na ukipita pia Google ukijaribu kumtafuta mrembo Fantana ni maarufu sana. Ye mwenyewe pia amewahi kukiri ya kwamba aliweza kuboost kidogo shape yake. Sasa hizi ni comment za baadhi ya wadau wa Tanzania ambao wameweza kuachia maoni yao kwenye hii post ya Diva baada ya kuposti hizi picha za Fantana ya kwamba ka boost shape. Sasa huyu wa kwanza hapa anasema kumbe wanachambana ila wote ni surgery, sema bora huyu kuliko bibie Mganda. Lakini pia mwingine hapa anasema ya kwamba hata Zuchu wetu anamzidi mbali. Huyu anasema Hivi shepu za sajali huzeeka nazo hata wakiwa mabibi? Lakini pia mwingine hapa anasema Wakenya tukifikiwa kumchamba nitawaambia huyu sasa ndo ana siku ngapi Diamond ya mteme, she belongs to the street one night stand. Lakini pia mwingine hapa anasema alikuwa kabaya, walahi Zari ni mzuri bwana. Lakini pia huyu mwingine hapa ameandika kwamba ona venye anakaa, akamtagi hapa Zari the Boss Lady na kuandika is still beautiful, kwamba Zari ni mrembo zaidi kuliko Fantana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema ya kwamba hivi waganga wa jadi hawawezi kabisa kumfanyia mtu hivi mpaka surgery. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hana maajabu bila makeup wa toboi. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema huyu amejiingiza TZ, atajua ajui venye atasakwa kila kona, alafu ana watoto wangapi? Je, umri umeenda? Lakini pia mwingine hapa anasema wakubane na shingo tu. Lakini pia mwingine hapa anasema zaa kwanza, ukimaliza kuzaa ndio ufanye huo ujinga. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema ya kwamba du kama dume vile. Lakini pia mwingine hapa anasema huyu ni Malawi kabisa, yani muone hizo nywele zake nyekundu, yani ni wakule kule zalewa kabisa. Lakini pia mwingine hapa anasema sura yake hapana jamani, bora Zuchu. Lakini pia mwingine hapa anasema hata kama ila lipo Team Fantana Orange tujuane. Lakini pia mwingine hapa anasema she's not pretty, bora Zuhura Kopa, she doesn't fake. Lakini pia mwingine hapa anasema hapo alikuwa na miaka mingapi kama sasa yupo na miaka 25. Lakini pia mwingine hapa anasema utaki matako, kwa hiyo sasa hela ya surgery si unapata nyumba mpya Kinondoni. Lakini pia mwingine anasema wehu sura mbovu sana ise. Lakini pia mwingine huyu mwingine anasema hapa kwamba wanawake tumeumbwa hatuliziki. Huyu mwingine hapa anasema Diva, hivyo ulivyo unavutia, haina haja ya surgery. Huyu mwingine hapa anasema asante kwa kutuletea Fantana original. Lakini mwingine huyu hapa anasema tumechelewa sana, you know boma limwanza. Lakini pia mwingine hapa anasema ndio akaona amechishe wigi na nguo. Lakini pia mwingine hapa akasema da, hii ni hatari sana. Huyu mwingine hapa anasema nilisema huyu sokwe anatisha, ameenda piga surgery kama zote. Lakini pia mwingine huyu hapa anasema mdomo wake nao ni surgery au ni OG? Huwa anamuuliza Diva kwamba vipi kuhusu mdomo wake na wenyewe ni surgery au ni OG? Lakini pia mwingine hapa anasema wasimbabaishe, akitengeneza trako Zuchu ni atakuwa zaidi yao. Lakini pia mwingine hapa anasema yani wewe hata kesho nenda, maana mwenzangu wewe ni mzuri balaa, ila shepu inakusaliti. Kwa hiyo comment ni nyingi sana hapa baada ya Diva kuweza kuachia hizi picha, lakini pia ndo huu muonekano wa mrembo huyu Fantana kabla hajaongeza shepu. So ni wazi kabisa kwamba mrembo Fantana aliboost shepu yake kutoka shepu ambayo alikuwa nayo before mpaka kuwa hivi. Kwa hiyo Zari kipindi ambacho anaandika alikuwa anamaanisha kwamba Fantana ameboost shepu yake, na tumeona vichambo kwa Kiingereza vikizidi kuendelea. So mengi zaidi nitakujuza hapa, lakini pia tuandikie maoni yako kwa muonekano huu wa Fantana, kwako unamuonaje? Na nikusihi kwa story nyingine nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati.